Waandamanaji katika mji mkuu wa DRC Kinshasa wamechoma moto sehemu za ubalozi wa Ufaransa huku wakiendelea kuonyesha kutoridhishwa na mashambulizi ya kundi la M23 mjini Goma. Walivamia mitaa kuzuia matembezi na mizunguko na kuchoma matairi ya magari barabarani. Moshi ulionekana ukifuka hewani wakati sehemu za ubalozi huo zilipokuwa zikiwaka moto. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot alielezea mshikamano wa Ufaransa na DRC na uadilifu wa eneo lake wakati Goma inajiandaa kuangukia mikononi mwa waasi. Waziri huyo aliwataka waasi wa kundi la M23 kuacha mashambulizi yao katika mji huo wa Goma. Hayo yanajiri wakati Goma ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeamka baada ya usiku tulivu, lakini bado kukiwa na wasiwasi mwingi na kutokuwa na uhakika. Tangu kuwasili kwao siku ya Jumapili kwenye lango la mji huo, wapiganaji wa kundi la M23 linaloungwa mkono na vikosi vya Rwanda wameingia katika maeneo kadhaa ya mji huo. Na Jumanne hii asubuhi, milipuko mikubwa imesikika katika mji huo. Milio ya risasi ilianza tena kwa kasi siku ya Jumanne asubuhi katika wilaya za sehemu ya mashariki ya jiji huko Birere, Bujovu, karibu sana na uwanja wa ndege wa kwenye barabara inayotoka uwanja wa ndege wa Goma kuelekea Gisenyi ambao ni mji wa mpakani karibu na Goma upande wa Rwanda. Wanajeshi wa jeshi la Kongo FARDC wako katika eneo la uwanja wa ndege. Kinyume chake, kundi la M23 linadhibiti sehemu za Goma Magharibi. Ni vigumu bado kujua kwa sasa ni nani anadhibiti eneo hili au lile. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.